Yes, bana, sakata la klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam kutaka kujenga uwanja wake wenyewe kule Bunju limeendelea kutrend katika social media of course, na ni sakata ambalo lilianzishwa na aliyekuwa CEO wa kipindi hicho Crescentius Magori, ambaye hivi sasa ni mshauri wa mwenyekiti bodi ya wakurugenzi klabu ya Simba, lakini pia likapokelewa na mwekezaji wa Simba Sports Club pamoja na rais wa timu hiyo, hapa namzungumzia Mohamed Dewji, na pamoja na wengineo wakiwemo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Lakini pia Mo kutokana na influence yake kama rais, lakini pia mwekezaji, akaagiza utekelezaji na ule mchakato wa kuanza uwanja huo uweze kuanza mapema, na hii inatokana na kitendo kile kilichomkuta CEO wa Simba. Lakini all in all, watu hata kama kitendo kile kisingetokea, watu wanatizama kwamba swala hili la kujenga uwanja ni swala zuri na swala la maendeleo, ukizingatia vilabu hivi vikubwa hapa nchini Tanzania bado havijakuwa na viwanja vyake. Ukizingatia Simba wana uwanja wa mazoezi, lakini Yanga bado hawana hata uwanja wa mazoezi ambao wanautumia, ukiachana na vile ambavyo wanavimiliki. Tuachane na story hiyo sasa. Mwekezaji wa Simba na pamoja na rais alitoa kiasi, amesema kwamba yeye katika kuchangia mchakato huo yeye atachangia kiasi cha bilioni 2 za Kitanzania, kitu ambacho kwa ambao wanafahamu pengine wakaona kiasi ni kidogo cha fedha, lakini pia kwa ambao hawafahamu wengine wakaona ni kiasi kikubwa. Lakini nataka tu reason, tuwe na sababu za kuweza kukiweka hichi kitu hadharani na kila mmoja awe na sababu ya kureason mwenyewe peke yake binafsi tu. Ukitizama hela zinakuwaga nyingi kutokana na aina ya matumizi na hela zinakuwaga kidogo pia kutokana na aina ya matumizi. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachambuzi wameponda kiasi hicho cha Mohamed Dewji ambacho amekiweka, na wengine wakasema ni kiasi kidogo sana kwa sababu programu ya kujenga uwanja sio programu ya pesa kidogo, na bilioni 2 haziwezi kufanya chochote kwenye ujenzi wa uwanja. Lakini wengine wakampongeza Mohamed kwa sababu inaonekana pengine hakuna mtu mwingine ambaye atakuja kutoa kiasi kikubwa zaidi ya hicho, kwa sababu hapa tunazungumzia nguvu ya umma, hatuzungumzii nguvu ya mtu mmoja. Ingekuwa kweli Mo anasema anajenga uwanja binafsi yake, bilioni 2 zingekuwa kidogo, lakini kwa sababu ni nguvu ya umma na yeye ana support nguvu ya umma, kiasi ambacho alichokitoa ni kikubwa sana ukilinganisha watu wengine ambao watakuja kutoa. Lakini mwisho wa siku nataka tuangalie project ya kujenga uwanja huwa ina gharama kiasi gani, ama inahitajika shilingi ngapi angalau kujenga uwanja wa standard ambayo Simba wanaweza kutaka, kwa sababu ya wingi wa mashabiki wa Simba, hasa katika mechi ambazo Simba wanazicheza za kimataifa, mechi za ligi, wao wamependelea kwamba wawe na stadium ambayo ina capacity ya watu 30,000 angalau kama kianzio, sababu tunajua kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa huwa wanajaza, lakini sio kila mechi. Kwa baadhi ya mechi wanakuwa wanajaza capacity ile. Kwa hiyo wana uwezo, hata wangekuwa na uwanja wa watu 100,000 una uwezo wa kujaa hata kwenye matamasha. Kwa mfano Simba Day wangekuwa na uwanja wa 100,000, kutokana na jinsi ambavyo inakuwa ni siku kubwa, basi wanaweza kujaza katika matamasha hayo. Lakini kwa matumizi ya kila siku wao wamependelea capacity ya 30,000. Lakini watu wengi wakawa wanaangalia project kwa mfano ya uwanja wa Benjamin Mkapa, ndio uwanja ambao tunaweza kutumia kama kiigizo katika nchi yetu ya Tanzania. Ni uwanja ambao ulijengwa muda kidogo, 2005 2006 nafikiri ndio uwanja ule ulikuwa umejengwa mpaka ukakamilika. Sasa project ya uwanja ule wa Benjamin Mkapa inaelezwa kwamba uligharimu takribani dola za Kimarekani milioni 56. Taarifa hii nimeipata Wikipedia. Ukienda ku Google Wikipedia, gharama za ujenzi wa uwanja wa Benjamin Mkapa ilikuwa ni dola milioni 56, ikiwa ni mwaka ule 2005 2006. I'm not so sure ulikamilika mwaka gani, lakini ilikuwa ni kiasi hicho cha fedha, dola za Kimarekani milioni 56. Ukizigeuza kwa fedha za Kitanzania inafikia takriban bilioni 128 na milioni 800 kwa exchange rate ya shilingi 2300 kwa dola ya Marekani kwa mabadilishano ya fedha za leo. Kwa hiyo ukiangalia ili uwanja wenye thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 128. Sasa ile capacity yake ni watu watazamaji takribani 60,000. Kwa hiyo Simba wanataka kuwa na project ya watu 30,000, na hivyo tunavyozungumzia bilioni 128 mwaka 2005 ina maana sio the same kama leo. Yani leo viwanja vile ama hivi vitu ambavyo vinahusisha miundombinu kama majengo, ardhi vina tabia ya kuappreciate, kuongezeka thamani. Kwa hivyo tutarajii kwamba leo tena ukitaka kujenga uwanja wa capacity Ya 60,000 gharama zitakuwa hizo hizo, kwamba nitakuwa bilioni 128, thamani itakuwa imepanda kidogo, lakini kutokana na scenario ambayo tuko nayo hivi sasa, wacha tuangalie kwa bilioni hizo hizo 128. Kwa hiyo ina maana angalau Simba wakitaka kujenga uwanja wa watu 30,000, nusu yake 128 ni takriban bilioni 64. Kwa hiyo endapo Simba wanataka kujenga uwanja, wanatakiwa kuwa na angalau kiasi cha bilioni 64 kama watakuwa na projection ambayo waliifanya katika ujenzi wa Benjamin Mkapa Stadium. Kwa hiyo nusu yake itakuwa capacity ya 30 na pengine watahitaji maboresho, ndio maana anasema hela inaweza kuwa, yani minimum inaweza ikawa bilioni 64, lakini na kuendelea kwa sababu ya miundombinu ya kisasa, kuongeza, kuweka vitu mbalimbali ambavyo ni vya kisasa na vinafanana na viwanja hivyo vya kimataifa, na pia kuweza kucomply na sheria ambazo ni sheria za FIFA, CAF na zile standard za viwanja jinsi ambavyo zinaweza kutakiwa kuwepo. Kwa hiyo angalau bilioni 64 ya kuanzia kujenzi wa capacity ya watu 30,000. Sasa watu ndio maana wakaona kiasi cha bilioni 2 za Mohamed Dewji ni kiasi kidogo, kwa sababu kwenye bilioni 64 ukitoa bilioni 2 inabakia bilioni 62, lakini kwa wingi wa mashabiki wa Simba ambao ilitajwa wanaweza wakafika milioni 10 mpaka 20 katika nchi ya Tanzania, wanaweza wakachangia kwa kiasi hicho. Kwa mfano kama kuna mashabiki milioni 1 tuseme ambao wako tayari kuweza kuchangia kiasi cha chini ambacho kinaweza kuwa 10,000, inaweza ikafika bilioni 10. Yani mashabiki milioni 1 wakichangia 10,000 10,000 inafika 10 billion. Unaweza ukaona bado wako mbali sana, lakini endapo mashabiki kama ni milioni 10, mashabiki wa Simba nchi nzima wakachangia kiasi cha 10,000 10,000 kila mmoja, wanaweza wakapata bilioni 100 na inaweza ikaweza kusaidia project hiyo na ikajengwa na ikakamilika. Hiyo ni phase ya kwanza, lakini kuna namna mbalimbali za kuweza kukamilisha ujenzi wa uwanja huo, na pengine wanaweza wakatumia njia nyingine ya ile transfer of ownership, yani wakajengewa uwanja ambao utakuwa ni uwanja wa Simba, lakini wakaukabidhi kwa mtu mwingine. Kwa mfano ukiona viwanja kama Mercedes Arena, ukiona Allianz Arena, ni viwanja ambavyo vimejengwa na makampuni, lakini wao mwisho wa siku wanakuja kupata mapato, asilimia ya mapato pale ndani kwa muda wa miaka kadhaa, pengine miaka 30, 40, lakini wanapata asilimia na klabu inaweza kupata asilimia. Kwa hiyo anaweza kwa connection ambazo yuko nazo rais wa Simba Mo Dewji, anaweza akatafuta kampuni ambayo inaweza ikaja kujenga, alafu wakawa wanalipa mapato kidogo kidogo. Hebu nipe comment yako, unashauri nini kwenye ujenzi wa uwanja wa Simba?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.